Cheza mchezo wako wa kwanza katika kikosi cha Yanga. Tunataka tufahamu nini kilikuwa kwenye akili yako wakati mwalimu anakupa nafasi ya kucheza katika mchezo wako wa kwanza.
Mimi naamini performance yangu ambayo nilikuwa najituma mazoezini, kwa sababu siku zote nilikuwa majeruhi, pia nilikuwa naomba siku niweze kupona niweze kuitumikia Yanga, na naamini leo Mwenyezi Mungu ameweza kunishikia na nimeweza kuitumikia klabu yangu kwa mara ya kwanza.
Unamzungumziaje Ninja?
Mimi nadhani ni beki mzuri, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo nilipopangwa naye pia mimi kwa upande wangu nilifurahi kwa sababu ni mwenzangu, afu tumeanza wote toka timu za vijana, so namjua vizuri, kwa hiyo nilikuwa na furaha pia kucheza naye.
Mwalimu kakupa nafasi katika mchezo huu ambao Yanga wanacheza kwa pressure kutokana na matokeo ya nyuma na ikaonekana safu yao ya ulinzi inaruhusu sana magoli. Mwalimu kwa kuamini wewe, nini ulikuwa unacho kwenye akili yako?
Oh, Mukoko unatusemea. Mwalimu anasema kuongea hapa.
Labda kwa namna ambavyo mchezo umeuona kwa nyewe wachezaji, mchezo ulikuwaje kwanza?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa sio rahisi kwa sababu kama nilivyosema hata jana tulikuwa kwenye pressure ya kuweza kurudisha furaha kwenye timu yetu. So kitu kikubwa tumeshinda, naamini ndio kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Morali ya ubingwa bado ipo?
Yeah, of course, morali ya ubingwa ipo. Mimi naamini hata nilisema jana bado tunaongoza ligi. Naamini sasa hivi wakisema ligi imesimama tutakuwa wa kwanza tu. So bado tumeongoza ligi na nia yetu iko pale pale. Kikubwa tu ni kuendelea kushinda kila mechi ambayo iko mbele yetu ili tuweze kufikia malengo yetu. Na mimi niseme tu kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Sisi tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu na mimi naamini tutafanya hivyo.
Haruna, mechi nyingi lakini shida imekuwa mmepata nafasi, mnafika eneo la tukio hamfungi.
Na nataka nikujibu kimpira.
Yes.
Ni bora tutengeneze nafasi tukose kuliko kutokuzitengeneza. Mimi naamini unajua kufunga goli sometimes ni bahati. Lakini hakuna kitu kizuri kama kutengeneza nafasi. So tunatengeneza nafasi, hicho ni cha kwanza. Sasa hivi tunaenda kuangalia kwa nini tunatengeneza nafasi.
Yes.
Lakini hatuzifanyia, hatuzitendee haki. So naweza kusema ni vizuri kwa sababu tunatengeneza nafasi. Inshallah Mungu atakuja kutuwekea wepesi.
Neno lako la mwisho sasa kwa wanayanga ambao tayari wameshakata tamaa na kusema kwamba ubingwa mwaka huu wao wasubiri baada ya miaka miwili.
Nilisema tangu jana, huyu ni wakati wa wanayanga na sisi wote kwa ujumla kuwa pamoja na kuendelea kuamini kwamba ubingwa tunaweza tukachukua. Sisi wachezaji hatujakata tamaa na wao hawataki kukata tamaa.
Haruna, mashabiki wanaojitokeza kuja kuangalia michezo yenu wanalalama kwamba wachezaji hamjitoi na kuna wachezaji ambao hawana uwezo wa kuchezea kikosi cha Yanga. Wewe ni mchezaji umecheza Yanga nyakati zote, nyakati za furaha, nyakati za majonzi na nyakati za ushindi. Una nini la kuambia mashabiki ambao wanaamini nyinyi hamfanyi kazi yenu inavyopaswa?
Sina comment kwa hilo.
Kwanza jambo la mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kucheza salama na tukamaliza salama, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata pointi 3.
Mchezo leo utarudisha hali vipi katika kikosi baada ya kupata ushindi?
Tunaamini kwa uwezo wa Mungu yani tutarudi kwenye hali yetu. Unajua japokuwa tumepitia changamoto mbili tatu, ila naamini kwa uwezo wa Mungu sasa hivi tutakaa sawa na tutaendelea kupata pointi 3 kila mechi.
Kitu gani ambacho ungependa kuambia wachezaji wenzio kuhusiana na morali ya kupata ubingwa, ama bado mbio za ubingwa zipo?
Mbio za ubingwa bado zipo, na kiufupi wachezaji wenzangu haina haja hata kuambia kwa sababu wenyewe wanaelewa lengo letu kwa sisi tunahitaji ubingwa. Naamini kwa uwezo wa Mungu tutakaza ili tuweze kupata ubingwa.
Katika mchezo wa kwanza mlipata sare, leo mmepata ushindi. Pengine mbinu za mwalimu Mwambusi zimeanza kuwaingia na mmeanza kujua anachotaka mfanye.
Unajua kifupi mchezo una matokeo matatu. Kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika michezo hii miwili tumepata pointi 4.
Shukrani.
Okay, asante.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali Kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu Ligi Kuu Bara, Ligi Kuu Daraja la Kwanza, Ligi Daraja la Pili, Ligi Kuu Wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.